Kwa majina yangu naitwa Mathias Raymond Nyakapala, nahudumia Chadema kama katibu wa mkoa wa Dodoma. Jambo langu la kwanza kama katibu wa mkoa, na Kamanda Aisha amezungumza kidogo, ni kuwasihi na kuwatangazia wanachadema wote, wapenda mabadiliko wote na wananchi wote mnaopenda kuungana na Chadema kwamba mwaka huu tuna kalenda ya uchaguzi wa ndani ya chama. Kwa hiyo tunawakaribisha mjisajili kidijitali. Kwa Kamanda Juma yuko hapa, lakini pia Kamanda Juma akiondoka leo mtawaona viongozi ambao wapo hapa Makutupora. Unajisajili ili upate haki ya kupigiwa kura au kupiga kura ndani ya chama chetu. Hilo la kwanza. La pili, Kamanda Aisha, mimi naomba niseme halmashauri ya jiji la Dodoma kidogo, na mimi niligombea udiwani. Kwa hiyo nina machache ya halmashauri ya jiji la Dodoma, na kwa sababu tuko Makutupora ndo mahala sahihi kabisa pa kuongea haya. Kwanza naomba niwakumbusheni, kwenye uchaguzi wa 2020 Chadema tulinyang'anywa kata zote. Kuna watu walikatwa, kuna watu waliporwa fomu, kuna watu waliporwa ushindi. Yaani madiwani wetu wa kupitia Chadema walishinda wakaporwa. Miongoni mwa kata ambazo tulishindwa au tuliporwa ni kata ya Madukani ambayo inamtoa meya. Naanzia kwa meya kwa sababu mimi nilitegemea profesa angetuongoza vizuri, profesa angelifanya jiji la Dodoma libadilike, lakini ameturudisha miaka ya 90. Nitasema machache ambayo yalitakiwa kufanywa kwa usimamizi wa mstahiki meya ambayo yangeweza kuibadilisha Dodoma. Jambo la kwanza ni ufisadi mkubwa unaoendelea kwenye jiji letu la Dodoma ambao unaathiri moja kwa moja maisha ya wanadodoma, na ufisadi huo, ujenzi ambao umefanyika wa miradi mbalimbali. Nitasema miradi miwili tu. Mradi wa kwanza ni mradi wa jengo la hoteli ya jiji. Wakati tuna madiwani kwenye halmashauri ya jiji la Dodoma, tuliishauri serikali, tuliwashauri halmashauri, kuliko kujenga hoteli ukaenda kushindana na wafanyabiashara kufanya biashara kwenye hiyo hoteli au ukatoa zabuni ambayo haitakuwa na faida, tuliwashauri wajenge vocation training au chuo cha ufundi Nala au Makutupora ambako kuna maeneo ya jiji. Walitukatalia, wakaamua kujenga hoteli na kulipa fidia. Fedha za kwa ujumla zilizotumika kujenga hoteli na kulipa fidia ni bilioni 12. Naanza kujenga soko juu ya bomba kubwa la maji linalolisha jiji letu. Yaani usalama wa anayefanya kazi juu ya bomba kubwa la maji. Na sisi tuliwashauri, naanza kutoa ushauri wetu tuliowaambia. Tuliwaambia Dodoma kuna D-Center 16. D-Center zetu ziboreshwe, ziwekewe miundombinu, wafanyabiashara wapewe mitaji, watarudisha taratibu taratibu, tutakuwa tumesolve swala la machinga kufanya biashara barabarani. Wakakataa ushauri wetu, wakatafuta eneo kwenye road reserve ya TANROADS, maji yanayopita pale yanalisha mji mzima. Siku likipasuka bomba, tujiandae kwa majanga makubwa kwenye jiji la Dodoma. Lakini pia soko hili limegharimu mabilioni ya fedha, bilioni 9 na milioni 500 zimetumika kujenga pale soko. Labda kama mniambia huku Makutupora nyinyi hamna machinga, hamna vijana wanaohangaika kutafuta biashara pale mjini. Kama mnao vijana, wawakilishi wetu wa jiji la Dodoma wakiongozwa na huyu meya ambaye ni profesa, haya ndio wanaoyafanya kwenye fedha za umma, kwenye kodi zetu, kwenye fedha ambazo nchi inakopeshwa. Kama ingetokea mmewachagua angalau madiwani wachache wa Chadema, ningeomba wasingetoka, kwa sababu Waswahili wanasema panya hata wao wengi vipi, tunahitaji paka mmoja tu na panya wote watafanyaje? Watanyamaza. Peoples. Sasa mimi nilisema nizungumze hayo mawili, lakini nitakuwa sitendei haki hili jukwaa nikishuka bila kuwaambieni connection au uhusiano kati ya wawakilishi Na chama anachotoka. Yaani haya ambayo nimeyasema mimi kama katibu wa mkoa, mstahiki meya angekuwa wa Chadema ningefanya nini? Uhusiano wa wawakilishi na viongozi wa kuchaguliwa wa kiserikali huko hivi. Sheria ya uchaguzi inasema huwezi kugombea mpaka uwe na chama. Kwa sisi chama, kazi yetu ya kwanza huwa ni kumdhamini mgombea. Tulimdhamini Aisha Madoga akagombea ubunge, tulimdhamini Kimalio akagombea udiwani, na hawa madiwani wengine ambao walijitambulisha hapo wote tuliwadhamini. Tukimdhamini anachukua fomu, tunamsaidia kujaza, tunamgongea muhuri, anateuliwa, tunamleta majukwaani, tunamsindikiza, anasema ilani yake. Ilani ni vipaumbele ambavyo atavifanya kwenye eneo lake husika. Sisi kama chama tunakaa kwenye meza, tunamwombea kura kwa watu wanaokiamini chama. Mkishamchagua, chama kiishii hapo. Tunaanza kufuatilia utekelezaji wa ahadi alizoziahidi. Yaani tunafuatilia utekelezaji wa ilani. Sasa najiuliza, Chama cha Mapinduzi kiko wapi wakati mstahiki meya na halmashauri ya jiji la Dodoma wanachukua fedha za wapiga kura, wanachukua kodi zetu, wanazifanyia huu uhuni wote unaoendelea? Najiuliza, Chama cha Mapinduzi kiko wapi? Elia anafanya biashara ya ardhi kwenye kata ya Makutupora. Najiuliza, Chama cha Mapinduzi kiko wapi? Elia anafanya biashara ya viwanja vya Ring Road. Wangapi wako kwenye Ring Road? Ring Road walisema na mita 40. Sasa hivi imeongezwa. Diwani amesimama anauza viwanja vya kwenye kona. Anauza viwanja watu wajenge sheli. Najiuliza, Chama cha Mapinduzi kiko wapi? Kama mna akili sawa sawa na mnaweza kujiuliza haya maswali, maana yake Chama cha Mapinduzi kinapoteza uhalali kwenye maeneo yenu. Kama walivyosema wenzangu na kama alivyosema mbunge, tusiwachague kwa sababu wameshapoteza uhalali kwenye maeneo yetu. Tumewachagua wanafanya habari nyingine, na hata kama CCM wataleta mgombea mwingine, CCM wameshindwa kusimamia viongozi wa kiserikali kwenye maeneo yetu. Ushahidi tunao kwenye maeneo yenu ya mitaa, maeneo yanavyouzwa na wenyeviti wa mitaa. Ushahidi tunao kwenye maeneo yetu ya kata, madiwani wetu wanavyofanya biashara ya ardhi, wamegeuka madalali wa ardhi. Ushahidi tunao, madiwani wetu wanatengeneza vikundi feki, wanakwenda kuchukua mikopo halmashauri.